Hamisi Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika taarifa zetu. Kuna mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo. Maombolezi mengine ya ajali Kodada, jamaa watano wa familia moja wakiwa kati ya 10 ya waliofariki. Wakenya kushtakiwa papo hapo, huku tume ya ufisadi ikiweka maafisa barabarani pia msimu huu wa sikukuu. Baraza la mawaziri laidhinisha hazina mpya miundo msingi ya shilingi trilioni 5 kama kampuni ya binafsi. Na polisi Kirinyaga wanamzuilia mjukuu anayedaiwa kumbaka na kisha kumuua nyanyake katika kijiji cha Kegwa. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Nasi tukianza kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba watu 10 wamekuwa wa hivi punde kufariki kwenye ajali ya barabarani eneo la Kodada katika mpaka wa Nyamira na Homa Bay. Miongoni mwao ni jamaa watano wa familia moja waliokuwa kati ya kundi la wanakwaya waliokuwa wanatoka harusini katika kaunti ya Kakamega. Ajali hiyo inafikisha 18 idadi ya watu walioangamia kwenye ajali mbili tofauti katika muda wa siku mbili zilizopita.
Kwa mara nyingine tena, chini ya saa 24, kaunti ya Nyamira inaomboleza. Hii ni kufuatia ajali mbaya iliyotokea eneo la Kodada mpaka wa Homa Bay na Nyamira katika barabara ya Kisumu Kisii mwendo wa saa 3 usiku na kusababisha vifo vya watu 10 papo hapo. Jumatatu katika hospitali ya Rachuonyo mjini Oyugis, simanzi isiyosemekana ilitanda hapa. Familia ya walioangamia wakimiminika hapa angalau kuona mili ya wapendwa wao.
When we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male.
There was a lorry, carrying cement. So when the lorry was overtaking, he had to meet this van head on. There was no way he can escape.
Gari hili ndilo familia moja lilikodi pamoja na wanakwaya Wanangenyo SDA ikionekana kukatika katikati baada ya ajali hiyo. Geoffrey Ochoki ana bahati kuwa hai akiwa na manusura wa ajali hiyo katika hospitali ya rufaa wakipokea matibabu. Anatuelezea walichokumbana nacho kabla ya kupoteza ufahamu.
Sasa gari ilikuja upande wetu, tukashtukia imepita na side moja ile upande ya dereva, hii side ya right hand side ya gari yetu ika cross lane kidogo, ikagonga dereva na wale watu walikuwa wameketi nyuma ya dereva. Hiyo upande yote ya gari wakairarua hadi nyuma, hadi ile kiti ya nyuma hii ya abiria inakalishanga watu watatu, wakaing'oa yote na kuiangusha chini kwa barabara. Wale wenye walikuwa wameketi hapo wakatapakaa hapo nyuma.
Katika gari hilo, wazazi wa biharusi walioenda kusherehekea mwana wao wote wakiangamia pia.
Watu ambao walikuwa katika hii gari ya Nissan ni familia moja, kwa maana walikuwa wanatoka harusi. Kuna mama, baba, mandugu, madada na watoto na cousins, na wote wamekufa.
Kwa sasa mili ya watu 10 imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Rachuonyo ikisubiri upasuaji. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, rambirambi zetu kwa familia za walioangamia katika ajali hiyo ya barabarani. Tukiangazia mengine ni kwamba wakiukaji wa sheria za trafiki watakabiliwa kisheria papo hapo msimu huu wa sikukuu, huku mashirika mbalimbali ya serikali yakishirikiana kupunguza ajali za barabarani. Baraza la Kitaifa la Utoaji Haki pia limetangaza mipango zaidi ya kupunguza ajali za barabarani, ikiwemo maafisa wa tume ya ufisadi kuwepo barabarani pamoja na maafisa wa NTSA. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu mengi.
Usafiri msimu huu wa likizo umeshuhudia ongezeko la ajali barabarani ambazo zinaambatana na vifo. Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Haki linasema vifo barabarani vimeongezeka kwa 5% katika kipindi kama hicho mwaka jana.
Which have risen to 4,682 recorded the same time in 2025.
Ili kupunguza ajali hizo na kudhibiti usalama barabarani, baraza hilo la NCAJ inayoongozwa na Jaji Mkuu inapendekeza hatua kadhaa ikiwemo koti barabarani.
We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure, with close collaboration between the officers from the National Police Service, ODPP, the judiciary.
Haki hiyo ya haraka ni sehemu moja tu ya mikakati hiyo. Vizuizi vitawekwa barabarani ili kuhakikisha kwamba magari na pikipiki zinazotumika barabarani ziko katika hali inayofaa kuwa barabarani. Kando na hayo, wale watakaopatikana na hatia barabarani watapata fursa ya kujitetea.
Those who will require legal representation will be accorded an opportunity and encouraged to reach out to their advocates within a reasonable time.
Watumiaji wa barabara pia wanatakiwa kutumia nambari 999, 911 na 112 kuripoti matukio kama vile kuvuka mipaka, kuendesha gari ukiwa mlevi au hata ufisadi.
We want to urge Kenyans not to pay any bribe whenever they are arrested for violating traffic laws and regulations.
NCAJ pia inazitaka kampuni za uchukuzi wa umma kuzingatia ustawi wa madereva wao katika msimu wa likizo wenye shughuli nyingi kwa kuhakikisha wanapata mapumziko ya kutosha kati ya safari.
I think no driver should be on the road for more than 8 hours without a stop.
Baraza pia linatoa wito wa ushirikiano kutoka kwa wadau wengine ili kuhakikisha kuwa hatua za kukabiliana na hali hiyo zinafanyika, ikiwa ni pamoja na gari la kubebea wagonjwa pale linapohitajika. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Watu 10 waliofariki kwenye ajali ya jana usiku katika eneo la Kodada walikuwa wamehudhuria harusi katika kaunti ya Kakamega kabla ya kukumbana na mauti yao. Sasa kijiji cha Sichirai, kaunti ya Kakamega, kulikotoka jamaa na wanakwaya waliofariki kimegeuza sherehe kuwa mazishi. Bwana harusi Kefa Angaya anasimulia jinsi alivyotangamana na wale walioangamia ambao walihudhuria harusi yake siku ya Jumapili. Mwanahabari wetu Laura Otieno anaripoti kuhusu raha iliyogeuka na kuwa karaha kutokana na ajali ya barabarani.
Katika kanisa la Sichirai SDA kaunti ya Kakamega, tepe za mapambo za harusi iliyofanywa hapo bado yananing'inia. Ila tepe hizi zimebeba kumbukumbu ambazo baadhi yao ni machungu. Taswira ilikuwa hii siku ya Jumapili ambapo wageni kutoka Nyamira walijumuika na maharusi.
Katoa bila haya, ndoa yao haijakuwa halali.
Ilipotimia jioni, familia ya biharusi ikaamua kurejea nyumbani kaunti ya Nyamira.
Sawa, wamekubali.
Nikamwambia pale pa kulala iko, wanguje walale, alafu asubuhi gari yenye inakuchukuanga hapa inakuanga Lakers. Wakasema wako na gari yao inakuja kuwachukua.
Katika mazungumzo wakasema wanatamani waje waishi huku, angalau wakae huku nasi kwa muda wa juma moja, ama na sisi pia tukaweze kuwatembelea kwa muda wa juma moja.
Ila usiku wa manane, habari za tanzia zilirejea.
Saa 9 usiku wa kuamkia siku ya leo ya Jumatatu, saa 7 ya usiku, nikasikia simu ikilia, kuangalia ni dada Irene. Dada Irene aliniambia neno moja tu, "Je, ni unajua nini? Wazazi wameangamia kwa barabara wote."
Hata kuanzia jana mwili kufa ndani nguvu kabisa, mpaka hata sijakula mpaka saa hii. Hata sielewi, nilikuwa nifanana kama niko usiku naota, tena napata kweli sijaota na ndoto yenyewe iishi.
Kati ya waliofariki ni baba mkwe na mama mkwe, huku jamaa na marafiki waliokuwa katika sherehe hiyo pia wakifariki. Kwa sasa raha ya familia hii imegeuka karaha, Kwani siku moja baada ya harusi, mipango ya mazishi imeanza kutokana na ajali ya barabarani.
Kuna programs zingine huko.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Naam, tutaishi kuamini tu kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mbali na hayo ni kwamba baraza la mawaziri leo limeidhinisha kubuniwa kwa hazina ya kitaifa ya miundo msingi na hazina ya kitaifa ya utajiri wa nchi kusaidia kuanzisha safari ya kubadilisha Kenya kuwa mojawapo ya mataifa tajiri zaidi ulimwenguni. Kupitia kwa taarifa kutoka Ikulu ya Rais, baraza la mawaziri pia limeratibu kwamba hazina ya miundo msingi itabuniwa kama kampuni binafsi itakayosaidia kuboresha barabara, mabwawa na miundo msingi humu nchini.
Safari ya Rais William Ruto ya kukwamua Kenya kutoka kwenye lindi la umaskini na kuipeperusha hadi katika paradiso ya mataifa tajiri zaidi duniani imeonekana kuanza leo.
We thank you for this cabinet meeting and the agenda before us. We pray for our country.
Baraza la mawaziri likiidhinisha mifuko miwili ya hazina ya kitaifa ya miundo msingi na hazina ya kitaifa ya utajiri wa nchi zitakazosaidia kufanikisha safari hiyo na kuzuia ukopaji wa fedha za nje. Kulingana na taarifa ya Ikulu jioni ya Jumatatu, hazina ya miundo msingi itasimamiwa kama kampuni ya kibinafsi, bodi mpya ya usimamizi ikitarajiwa kubuniwa hivi karibuni. Hazina hiyo pia itasimamia ubinafsishaji na kuuzwa kwa mashirika ya serikali yanayoleta hasara ili kusaidia kukusanya shilingi trilioni 5 inayohitajika kwa mradi huo.
Hii nchi hii lazima ibadilike by all means possible. Nyinyi mnanielewa? Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu.
Baraza hilo pia liliidhinisha kuanzishwa kwa hazina ya utajiri wa nchi itakayotumika kukusanya fedha kutoka kwa mali asili ya nchi kama vile madini na mafuta ghafi ya petroli. Tayari serikali inalenga kuchimba dhahabu kutoka eneo la magharibi ya Kenya na madini mengine adhimu kufanikisha maendeleo ya nchi.
It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and taking Kenya to a first world economy.
Kitakachofuata sasa ni kuanza kwa miradi itakayofadhiliwa na hazina hizo, mojawapo ikiwa ujenzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha hadi Malaba na kupanuliwa kwa baadhi ya barabara kuu nchini. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba familia ya mhudumu wa bodaboda aliyepatikana amefariki katika kituo cha polisi cha Kawangware, Jack Leon Maloba, sasa inawataka maafisa wa IPOA na wale wa upelelezi kubaini kilichotokea. Hii inafuatia upasuaji wa mwili wake ulioonyesha alifariki kwa kukosa hewa baada ya kupatikana akining'inia kwenye seli ya polisi. Hata hivyo, shughuli hiyo haijabaini wazi iwapo alinyongwa au alijitia kitanzi kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Katika makafani ya Nairobi, jamaa, marafiki na wanaharakati walikita kambi mchana kutwa kwa shughuli ya upasuaji wa mwili wa Jack Leon Maloba, siku 5 baada ya kukamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha Kawangware na kupatikana akiwa amefariki, polisi wakidai alijinyonga kwa kutumia tishati yake.
The postmortem has confirmed that there was asphyxiation. One thing they've ruled out as a tool used is a t-shirt. They said it must be something with a thinner width, but it can't be a t-shirt. So it could be a wire, it could be a shoestring, it could be anything else.
Kando na swala la vazi lake kuzua maswali, uchunguzi huo pia ulikosa kuonyesha iwapo Maloba alijitia kitanzi au alinyongwa.
Ile ripoti nasikia alitumia kamba ya kiatu kujinyonga. Najiuliza, kamba ya kiatu ukiunganisha kamba mbili uweke kwa shingo, upande juu ung'ineng'inie, uzito ya mwanadamu na kamba.
The doctors have not confirmed whether it was suicide or if it was a third party who was involved in this murder. What is clear Is that it is not a t-shirt, which the police initially said is what he used to hang himself with.
Familia sasa inataka IPOA na maafisa wa upelelezi kuhakikisha wanapata haki.
Kifo ya Jackie ule mwenye amejua ni Mungu. Sasa mimi napigania haki hata kama alikuwa na makosa. Au kuwashikwe tu kwa seli na kukufa saa hiyo, hata heri walikuwa waseme ilikuwa saa 8 vile tulifungua mlango asubuhi tukapata kama amekufa.
Wanaharakati wakimtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kufunga kituo cha Kawangware hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba polisi katika kaunti ya Kirinyaga wanamzuilia mwanamume anayetuhumiwa kumbaka na kisha kumuua nyanyake katika kijiji cha Kegwa. Mwili wa Margaret Wanduma Maina aliyeripotiwa kubakwa kabla ya kuuawa ulipatikana katika msitu wa Njukiini, huku mjukuu wake huyo James Njiru Madheri akikiri kumuua nyanyake wa miaka 72. Njiru na nyanyake wanasemekana kuonekana wakiwa pamoja wakinunua pombe kabla ya kisa hicho. Kamanda wa polisi Johnson Wachira anasema Njiru na jamaa yake mmoja wanazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea. Na mtazamaji, katika taarifa zetu za siku ya Jumamosi, taarifa yetu moja iliangazia wafanyabiashara waliolaghaiwa pesa kwenye malipo ya simu za malipo ya polepole. Kwenye taarifa hizo tulitumia kimakosa nembo ya kampuni ya M-Kopa. Ni kutokana na hayo ambapo tunaomba radhi, kwani kampuni ya M-Kopa sio iliyokuwa ikilaumiwa na haikuhusika kwa namna yoyote na taarifa hiyo. Kwa mara nyingine tunaomba radhi kutokana na taarifa hiyo. Naam, kwa sasa tutapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani nitarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tuliyokuandalia ni kwamba viongozi wa kidini kutoka sehemu mbalimbali humu nchini wamepinga mswada wa kudhibiti maeneo ya ibada, wakisema hatua hiyo itahujumu uhuru wa kuabudu. Wakizungumza katika kaunti za Bungoma, Kisii na Embu, viongozi hao wametaka mswada uliopendekezwa kutupiliwa mbali. Na kama Marianne Nyambura anavyoarifu, Wakenya wanatoa maoni kuhusiana na mswada huo.
Mjadala kuhusu mswada wa kudhibiti maeneo ya ibada umeendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa viongozi wa kidini. Katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa kanisa la Friends Church kutoka kaunti 8 nchini wameelezea upinzani wao.
Kanisa halihitaji commission ambayo imeundwa na serikali au the state. Kanisa linatakiwa liwe na uhuru.
Aidha, viongozi hao wamesema iwapo mswada huu utapitishwa, basi watachukua hatua wenyewe kurejesha uhuru wa makanisa.
Hii mswada ni ya kuua makanisa, na sisi tunasema we get our power from up there and we are not going to surrender it.
Vilevile, viongozi wa kidini wa kaunti ya Embu nao pia wakiwa na hisia sawia, ambapo sasa wanataka wabunge kutojadili na kupitisha mswada huo.
Tungependelea makanisa yetu iongozwe na umbrellas ambazo zimeandikishwa, zimekubaliwa na serikali, na kusiangaliwe numbers atikuwe umbrella zile kubwa zilianja miaka ya zamani ndizo zinatuongoza. Hata zile umbrella kidogo zimeandikishwa kiserikali, hizo zituongoze.
Katika kaunti ya Kisii, viongozi wa kidini wameshikilia kuwa mswada wa kudhibiti maabadi umeletwa na wanasiasa ambao hawana nia njema na makanisa.
From 1963 until now, sio kwamba sasa ndio kumeharibika. Kwa hiyo mimi ninamwomba Mheshimiwa Rais na mawaziri wote na hata wabunge wetu warudie kusoma hiyo bill. I think the bill is not for this country.
Hata hivyo, katibu wa Wizara ya Uratibu Ahmed Abdisalan alisema juhudi za serikali ni kuepuka maafa yanayoweza kusababishwa na uasi wa kidini.
The government has no any intention of regulating any religious bodies. No. We are only strengthening the process of self-regulation so that we don't have this careless process of losing many lives. And I want to request the religious leaders To support the process.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto amemtunuku mwanamazingira Truphena Muthoni tuzo ya pongezi ya Rais ya HSC baada ya kuvunja rekodi ya kukumbatia mti kwa saa 72 mfululizo. Akizungumza baada ya mkutano na Truphena mwenye umri wa miaka 22 katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alimpongeza mwanamazingira huyo kwa kutetea mazingira na kuwa kielelezo kwa vijana. Rais pia ametangaza kwamba Truphena atakuwa balozi wa mpango wa upanzi wa miti bilioni 15 humu nchini ambayo serikali inalenga kupanda kufikia mwaka 2032. Kadhalika, mwanamazingira huyo mchanga amelipiwa gharama ya kwenda Brazil kwa safari ya mazingira ambayo alitamani sana kufika.
And how long can you go?
My dear, I do many things, but I don't want to try that.
Yes.
That one I leave it to you. Me, my job will be to cheer you on. Yes, break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing.
Thank you.
Okay?
Yes.
Great. Thank you very much.
Yeah.
Have a wonderful day and my very best wishes.
You too. Yeah.
Good luck with all the good things you are doing.
Thank you.
Sawa sawa.
Yes.
Na kwenye spoti tunaarifiwa kwamba Gor Mahia FC inatazamiwa kupokea nyongeza ya kifedha kwa kuongezwa kwa Kansai Plascon Kenya kama mshirika wa klabu. Gor Mahia na Kansai Plascon wametia saini mkataba mwaka mmoja na thamani ya udhamini ambayo haikufichuliwa kwa umma. Mkataba huo unaifanya Kansai Plascon Kenya kuwa mshirika rasmi wa rangi kwa timu ya Gor Mahia mwaka wa 2026.
And normally we would agree, like here we've done one year renewable, and we have signed it. Now, signing, of course, brings in law of contract. Therefore, we have to observe the terms of the agreement, and the sponsors will also do the same, because we say it will take two to tango, and that is exactly what we have done. I emphasize the point that we must give positive visibility to our sponsors. Otherwise, there will be no need for them to assist us, to pay us money, spend their money for a worthless cause.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia usiku mwema. Kwa heri.